Unanielewa? Mwenda wazimu wewe.
Na mimi nikukumbushe kitu.
Kumbuka ya nyoko. Mwenda wazimu wewe.
Odi. Salamu alaikum.
Baba, kumbe hujafunga?
Inna Allah maswabilina. Inna Allah maswabilina. Mama, inna Allah maswabilina. Unajua mama, binafsi nilikuwa najiuliza sana katika kichwa changu. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia namna gani watu wengi wanakosea sana kwa kukosa uvumilivu.
Ndio baba.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema vumilieni. Sasa mtu unakuta mtu mzima yeye anakosa uvumilivu, anaharibu funga yake, anadanganya watu kwa amefunga, kumbe anakunywa maji, anakula chakula huko. Sasa nikana jaribu mtu inawezekanaje? Kumbe nimegundua shetani ni mbaya mama. Kwa hiyo nikaona kabisa mtu anaweza akanyata, akafungua friji, akataka kunywa maji, akataka. Katika maisha yangu naomba Mungu aniepushie huo ujinga, siwezi kuufanya na hutakuja kutokea katika maisha yangu. Inna Allah maswabilina. Inna Allah maswabilina.
Hilo ndio uligundua baba katika upande wako wa dini hilo. Hili la maswabilina. Hakuna lingine. Baba, tumuogope Mungu. Yaani wewe kwamba unaonekana wazi hukuwa na nia leo ya kufunga babangu.
Hamna mama, mimi nilikuwa na nia kufunga, ila nilikuwa najaribu kufanya practical kwamba mtu anawezaje kufungulia. Lakini haya maji nilikuwa naenda kutia udhu ni swali.
Kwenye glasi baba.
Nilikuwa naenda kutia udhu ni swali mama. Inna Allah maswabilina. Inna Allah maswabilina. Allahu akbar.
Aka. Kwa aone dunia ina mambo.
Ndio mama.
Mimi nimewaita hapa wanangu. Nataka niwaage nirudi kwangu.
Okay.
Maana unajua nishakaa sana hizi siku mbili tatu kule biashara zangu na mimi zinalala mwanangu.
Mama, mimi niseme asante sana. First one and second one kwamba nashukuru sana kwa heshima hii ulionionyesha, kwa sababu ulikuwa una uwezo wa kuondoka tu bila hata kuniaga, lakini ukaona hapana, ngoja nimsubiri mwanangu nimuage. Katika hilo mama, mimi nimefurahi sana na nakushukuru mno. Karibu sana Hapa ni nyumbani kwako, muda wowote, saa yoyote. Umepiga simu unakuja, wewe njoo. Hujapiga simu unajisikia kuja, mama, wewe njoo. Muda wowote, saa yoyote. Karibu sana mama. Na nimefurahi zaidi uliposema ya kwamba unaondoka kwa sababu umeacha majukumu kule. Mimi binafsi mama, to be honest, ni mtu ambaye napenda sana kufanya kazi.
Ndio
Mke wangu anafahamu. Napenda sana kufanya kazi, kwa hiyo misingi ya kazi huwa naiheshimu sana, kitu ambacho kinafanya sisi tupate kula.
kabisa.
Kwa hiyo kwa kuwa unaenda kwenye majukumu mama, mimi nafurahi kwa sababu hata rais wetu namba moja Samia Suluhu Hassan katika masuala mazima ya ufanyaji wa kazi katika kupambana na umaskini, yeye ni mstari wa mbele, anatuhamasisha hata sisi wananchi wa chini kabisa huku tuweze kufanya kazi. Hivyo mama, kama umegundua ya kwamba unatakiwa pia urudi kwenye majukumu, nikupongeze katika hilo mama.
Mimi nashukuru sana wanangu kwa ukarimu wenu, ila kikubwa nawatakia baraka njema ndani ya nyumba yenu. Ugomvi ndani ya nyumba ukosekani, vikombe tupu kabatini vinagongana. Kikubwa kusameheana, kusikilizana na kupendana.
Sawa sawa.
Ila shemeji yako yeye atakuwepo kama siku mbili tatu.
Eh?
Baba.
Sawa, hamna shida, hapa si nyumbani bwana. Hapa nyumbani bwana, hata akikaa miezi mitatu minne sawa.
Miezi mitatu mingi, kwa sababu kwenda ndo namtegemea. Hizo hizo siku mbili tatu atarudi.
Haya, sawa.
Haya, mimi ngoja niwaage.
Ndio mama.
Niwatakie swaumu njema.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam shemeji, kwema?
Alhamdulillah, mama Nasri, upo?
Ah, nipo za kwako.
Salama, jambo mwenye utamu wake.
Jambo, tunamshukuru Mungu, sijui nyumbani huko.
Mashaallah. Alhamdulillah. Sasa mimi na jambo kidogo.
Naam.
Nimekutafuta sana leo kwenye simu yako sijakupata.
Simu yangu shemeji imezima chaji. Yaani hapa nimetoka safari, simu imenizimikia, nipo kwenye gari. Ndio narudi nyumbani hivyo kwenda kuweka chaji.
Na jambo pale nataka nilete la posa, naomba nikudokezee kidogo.
Posa tena?
Na nimeagizwa na kijana
Nani tena?
kwa yule binti yenu yule anaenda kuchukua mambo ya ftaha kidogo, mnamwagiza mwagiza sana hapa.
Binti yangu Nisha.
So dakta, sasa huyo amepata mwenye utamu wake naye.
Karibu shemeji, karibuni sana.
Asante sana.
Jambo la heri sana.
Asante sana.
Lini tena hiyo?
Hapa shemeji, siku mbili mbili hizi hizi.
Basi karibuni sana, nawakaribisha sana nyumbani.
Mashaallah.
Basi shemu, karibu.
Haina shida.
Karibuni sana.
Mimi naomba ruksa.
Haya shemu, uende salama.
Inshallah. Salimia mwenye utamu wake.
Karibuni sana. Haya shemeji. Haya.
Mwanangu, habari?
Salama za huko?
Salama tu, tunashukuru Mungu.
Kwema huko? Ah, mama, mwanzo nilikupigia simu ukawa hujapokea simu. Sasa naona hapo umeziona miskoli zangu.
Tuko na mgonjwa mama, tuko na mgonjwa, tuko hospitali huko, yani heka heka tu.
Do, anaendeleaje lakini?
Tunashukuru Mungu, hivyo hivyo, amewekewa drip leo, amewekewa drip kama 4 hivi.
Ah, poleni sana.
Asante.
Poleni. Sasa mama, hapa kuna jambo.
Ndiyo mama.
Kuna huyu binti yako, kuna kijana akamuona kuna posa inakuja hapa.
Posa ya Nisha.
Ehe, Nisha ametolewa, anatakiwa kutolewa posa. Sasa leo ndo nimepokea hizo taarifa. Nikamwambia basi sawa, nikaona kwanza niwajulishe huko nyumbani. Niwaambie kama inawezekana nitoe go ahead Hiyo posa iletwe huko huko au tupokee sisi. Ndio maana nikasema ngoja kwanza nikupigie mama ili tujue tunafanyaje hapo.
Jambo jema mwanangu. Sisi kama sisi mwanangu hatuna shida, nyie malizeni tu huko. Nyinyi wenyewe pia wazazi wake mnaishi naye vizuri, basi nyie malizeni, kitakachoendelea mwanangu mtatujulisha.
Basi sawa mama, nimekuelewa na nashukuru sana. Asante pia kwa uaminifu, hilo halina shida. Itakavyokuwa nitakujulisha.
Asante mama, tuwasiliane mara kwa mara. Ukiona simu hazipokelei wagonjwa, baba yako tunahangaika naye. Ile namba ya kaka yake Nanisha si unayo?
Nayo ile.
Basi huo unamtafutaga yeye, kama mimi unakuwa unipati mwanangu.
Basi sawa mama, haina shida, ila mpopele sana mgonjwa.
Asante mama, asante sana mwanangu.
Yaani mama, naona umefurahi sana. Haya mama yangu, nashukuru. Karibu shemeji.
Naam, shukran sana.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu, karibu nyumbani.
Mashaallah. Mashaallah.
Karibu sana.
La hawla. Naam Sheikh. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Safi, karibu.
Mashaallah. Asante sana.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante sana shemeji, asante sana. Shemeji, mimi ndo nimekuja, ujio ni wako. Ujio wa nyumba hii. Asante sana. Vipi, Bamjengo yupo?
Ametoka.
Mashaallah. Basi kutokana nilianza na wewe, inapaswa nimalize na wewe.
Sawa.
Naam. Mimi sasa nimeleta lile jambo langu. Nimeleta lile jambo langu au jambo letu tuseme.
Ndio.
Mashaallah.
Asante sana.
Mashaallah.
Asante shemeji, nashukuru.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Basi shemeji, ni jambo la heri.
Mashaallah.
Nashukuru sana, na bwana akirudi nitafikishia ujumbe kama ulivyo.
Ni jambo la heri sana kutoka na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mashaallah. Mashaallah. Dini ipo kumbe.
Namshukuru Mungu.
Mashaallah.
Mwezi hauongopi shemeji.
Mashaallah.
Namshukuru sana Mungu.
Katika vitu vitatu, cha kwanza ni kama iko, cha pili mtu akifa tumzike kwa haraka, cha tatu anapotaka kusilimu asilimu kwa haraka kabisa.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Basi mimi naomba ili jambo lifanyike haraka. Yaani hata leo hii mkisema tu bwana sisi hapa ujio unakuja.
Basi usijali, tuombe tu Mungu aeke heri zake na jambo la heri huenda kwa heri.
Mashaallah. Basi shemeji, mimi naomba ruksa.
Nimekuruhusu shemeji yangu.
Mashaallah. Mimi nashukuru.
Haya, karibu sana shemeji.
Sheikh, mimi naenda zangu.
Karibu mno.
Mashaallah.
Asante. Namuomba Mwenyezi Mungu li jambo liende hivi hivi, lisipepese macho wala lisipindike pindike. Mwenyezi Mungu, fanya jambo kwa heri. Ili jambo la heri na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mungu wangu, naomba ulifanye hivi hivi, liende hivi hivi. Nilipeleke ndani kabisa kwanza.
Nani? Ustaz Kipwinto. Samahani kidogo.
Umenitaja hapo?
Kipwinto.
La, sio Kipwinto. Shekhe Kifundo. Naam.
Kumrazi.
Naam, lete kaifa.
Bwana samahani. Umeingia ndani pale umenikuta nimekaa zangu pale nimetulia.
Naam.
Ukaanza kuzungumza na kumpa yule bwana mama kikaratasi.
Naam.
Nikawa sijaelewa. Ila nikaona si busara kuuliza pale mbele ya mwanamke, ndio maana nimekusubiri wakati unaondoka nimekukimbilia hapa nitaka kujua pale kinaendelea kitu gani.
Shekhe wangu ni jambo la kheri. Mimi shekhe wangu nimeleta jambo la kheri. Shekhe, nimeleta posa.
Posa.
Naam.
Shehe.
Naam.
Unamleteaje mtu posa hali ya kuwa wanaume hatupo? Unakuja unamaliza swala na mwanamama. Hivi wewe ni shehe au shehena?
Sasa shekhe wangu, mimi sina kosa shekhe. Mimi kuja nyumba husika, yule ni mkewe na Kasambala. Shekhe wangu, ni haki yake, halali yake. Mimi nimeagizwa. Kwa hiyo shekhe wangu, mimi nimeleta, najua ilipofika basi itamfikia mhusika wa nyumba.
Sawa shehe.
Kosa langu nini hapo shekhe wangu?
Sawa, huna kosa, wewe nenda.
Ndio. Lakini shekhe wangu, Jambo liko uwanjani kwako tena hapa. Jambo lipegelegele shekhe. Usikasirike. Jambo la kheri shehe.
Shehe, usiongee sana wewe, nenda.
She kutafani hapa.
Sawa.
Mashallah. Mimi naenda zangu shehe.
Nenda baba.
Kutafanika hapa shekhe, maswala ya shughuli.
Baba nenda kabla mambo hayajawa mengi.
Na si unajua Sheikh Kasambala hana shehe ndogo.
Ni kweli.
Mashallah. Mimi natoka bwana. Shehe naenda zangu. Mashallah. Salamu alaikum.
Haiwezekani, haiwezekani. Huu ni ujinga, ujinga uliopitiliza nyumbani kwangu. How can I agree this? And it's very crucial on my side to undertake like this fabulous chance over here and almost pride is coming in my heart for getting this amazing opportunity. Siwezi kukubali upumbavu kama huu nyumbani kwangu. Nidhamu ya wapi? Mtu anatoka huko anajichukua watu wahuni, wanajifanya hao hao madalali, hao hao madalali wa vyumba, viwanja, hao hao washenga, anakuja kwangu. Wewe unakaa mbacha, si umeolewa? Mke wa mtu. Sasa nyumbani kwangu vipi hata taarifa ya kupigiwa simu kwamba kutakuwa na ugeni? Mtu anajiamulia tu, anakuja na kibarua barua chake analeta hapa. Hapa hakuna ndoa. Nishaolewi na hii barua nimekanseli. Naongea kama kaka, naongea kama baba. Na nyumbani kwangu kuna misimamo yake. Ni kama klabu ya Simba. Hatuingizi timu uwanjani, hatuingizi timu uwanjani. Full stop. Over my dead body. Hii haikubaliki.
Mume wangu, samahani sana, samahani, lakini kwa hili unakosea, yaani kwa hili unanikosea sana.
I'm saying no, no, ever my dead body. Mbavu, nakosea napatia, lakini huu ujinga siwezi kukubali. Takataka hizi siwezi kuzikubali nyumbani kwangu.
Safi. Yaani leo ndio umeonyesha wanaume wako, kwa sababu nilihisi ungeweza kukubaliana na upumbavu. Kaka, huu ni upumbavu wa kiwango cha flyover. Yaani haiwezekani mwanamke tena, mwanamke ndo anapokea posa. Wewe ulisikia wapi?
Haipo hiyo.
Wewe ulisikia wapi? Sasa basi, hapa umefanya jambo la maana. Hiyo safi. Haolewi mtu hapa.
Nisha aolewi na hapa aondoki. Hizi takataka hizi siku nyingine zisije kwangu, hizi takataka zenu hizi, shenzi kabisa.
Safi.
Hebu niandalie kanzu yangu, naenda kuoga. Nataka nikaswali TARAWEHE. Kwa hiyo nipigie pasi.
Huo ni wajibu wangu mume wangu. Lakini mume wangu, unajua mwanaume bora siku zote ni yule anayeangalia familia yake kwa umakini zaidi. Kitu kimoja tu kinachonishangaza. Hivi unaweza ukaniambia kwa nini hutaki Nisha aolewe?
Allah. Allah. Inna Allah maswabirina. Mwanamke mwenye akili na hekima huwa harudii maneno ya bwana wake ambayo tayari yashatolewa maamuzi. Hilo swala ndio lishaliongea sebuleni na nilikuwa nishali conclude, maana yake majibu yashapatikana. Nifa haolewi, no marriage, hakuna ndoa. Tulishaongea, hakuna haja ya kurudia rudia maneno, tuna mengi ya kuzungumza. Over my dead body ever, hakuna ndoa ya Nifa. Nifa haolewi, aolewe aende wapi? Na mimi sikupata mafunzo vizuri sana ya dini yetu ya Kiislamu kwa sababu ya maisha haya ya kidunia, lakini katika kitabu chetu cha Qur'ani tukufu kuna aya inasema kabisa, arjalu kawamuna arnisai. Sijajua kama nimeipatia, ila maana yake ni hivi: wanaume Ndio viongozi kwa wanawake. Iko ni Kiarabu, lakini wazungu bado wakasema man is a leader for woman, kwamba wanaume ni wa viongozi kwa wanawake. Lakini kikawaida tu, mke wangu, hata akili ya kawaida kufikiria, kuna mitume mingapi? Kuna mitume zaidi ya 26 ambao Mwenyezi Mungu kaileta kwenye dunia, naye wote wa kiume, hakuna mtume wa kike hata mmoja. Manabii na maswahaba wote wanaume. Hata vitabu vinasema Mungu Baba, Mungu Baba tusaidie, hakuna Mungu Mama. Tafsiri yake ni kwamba mwanaume is a powerful of this world. Kwa hiyo naomba nikiongea kitu sitaki unirudishie rudishie. In short, I conclude this again. Nisha olewi. Full stop. Niandalie kanzu, naenda kuoga, niikute hapa, naenda kuswali TARAWEHE.
Mpaka inafikia hatua mimi napiga magoti kiasi hiki, ni kuonesha ni jinsi gani mimi nakuhitaji. Najaribu kuonesha ni jinsi gani nimekuona mwanamke wa thamani sana kwenye maisha yangu. Lakini hiki unachokifanya mama yangu, mbona kama unataka kuniadhibu? Unajua unachokifanya wewe na Kasambara sio kitu kizuri. Ila walau kidogo ilikuwa inanipa moyo kwa sababu nakuona hapa hapa na mimi napata walau muda wa kuzungumza na wewe. Lakini leo inafikia hatua mnapokea posa ili wewe uolewe. Nitaishi vipi mimi? Hebu naomba nielewe. Mimi nakupenda kinoma yani. Yaani nishajiona kabisa siwezi bila wewe.
Shadafa, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hilo swala unalosema wewe, basi tufanye nimekukubalia. Nenda, huu ni muda wa Kasambala kuja, utanisababishia mimi matatizo.
Naomba nisikilize. Na kama kuna vitu unaniuzi, ni pindi ninapoelezea hisia zangu afu ukanitajia masuala ya Kasambara. Kasambara nani? Who is Kasambara? Kasambara si mbwa tu. Tena mwanaume malaya aliyeshindwa kutulia na mke wake. Hivi wewe unapomwona mke wa Kasambara amekosa nini ambacho wewe unahisi unamteka Kasambara kama si umalaya tu? Sasa nisikilize. Wewe unatakiwa kukubaliana na mimi. Sijali kama umeachana na Kasambara au hujaachana naye, ila unatakiwa pia usikilize na moyo wangu unataka nini. Vinginevyo nitakubali wote tupoteze. Nitaenda kumwambia mke wake niharibu kila kitu.
Nisha. Nisha. Odi. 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 Nisha. Nisha. Inna Allah masabirina. Nimekuja kuswali. Kwa nini umefunga mlango? Kwa nini umefunga mlango? Siku hizi umebadilika sana wewe. Ndio umediriki hata kuniletea posa ndani. Unataka kuolewa? Uniache na nani? Sasa kwa nini umefunga mlango? Mimi nimekuja kuswali TARAWEHE.